Majority Whip. Kulingana na kanuni ya uchaguzi, lazima kuwe na nembo ambayo inamaanisha kwamba umesimama na hii chama. So mambo kutuambia kwamba Wakenya wataki chama, hiyo ni urongo.
Sawa.
Katiba ama sheria ya IEBC lazima kuwe na chama. Tulia.
Tulia, tulieni.
Tulia. Tulia. Kwa sababu tulie.
Wacha tu, wacha tu, wacha tu, wacha tu tumalize, wacha tumalize.
Wewe hapa si soko, enda huko bwana.
Wacha tumalize, wacha tumalize.
Enda huko. Hapa si soko bwana.
Wacha tumalize. Wacha tumalize. Wacha tumalize.
Ndio anataka kusaidia. Tulia.
Wacha tu, wacha tu.
Majority Whip.
Eh.
Order, order.
Order, order, members.
Tupatane. Tupatane order. Tupatane. Kwa sababu nilikuwa na inform majority whip. Nataka ni inform huyu jamaa kwa sababu ni ekla. The word of independent lazima kuje na nembo ya hii rungu.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo ndio maana inamaanisha umesimama na hiyo. So enda kwa darasa usome. Babaka aliuza ng'ombe na akasomesha ng'ombe.
Sawa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, wacha nijibu rais alafu niende ninyamaze. Mr. Speaker, umejua hapa tuko na two team. Kuna team na anataka power. Hiyo ndio team ameuliza swali, nataka power. Unaona? Na kuna team tunataka changes. Hiyo ni team ya Sifuna na Babu Owino. Sasa nikijibu rais, wacha nijibu rais. Nataka kumwambia rais wangu, hata kwa hiyo nyuma mahali huko naona hiyo gari inaanguka. Ndugu yangu, kuja mapema. Lakini sasa nasema hivi, hiyo party unasema saa hii time bado, unasikia hapo, tumebaki na one year, unaona? Na hata hii ODM tumechukua, kwani wako na certificate? Wako na certificate hao watu? Kama huyo mtu wake hataki vice president, hataki deputy, hataki president, yeye anataka tu power. Hatujui kama anataka ujipower kujia hapa Jacaranda, anataka nini? Na nataka kumwambia nywele sauce hivi, unaona wa vijana wa Jacaranda, ndugu yangu, hawa vijana wa Jacaranda, nataka wakitoka leo hii waende wachukue book 2, hiyo ni form 2 Eastern government, wasome history ya South Africa, vile South Africa walipata independent, akina Steve Biko, akina Oliver Tambo na akina Sarafina. Sababu gani? Sijawahi ona kijana mdogo kidogo, na I know unajua hiyo kidogo.
Bwana time bwana, sasa tuwezi kubali.
I know.
Memba moja amechukua over 10 minutes.
Sawa sawa. Just give them time, give them time.
Bunge power.
Power.
Bunge,
Kidogo kidogo tu. Power, power.
bunge power.
Power. Uninform.
Mmetoka kwa TV, kujeni kwa TV.
Sawa.
Eh, sawa sawa.
Comrade ameongea kuhusu Oliver Tambo.
Hapo mko sawa kwa TV.
Oliver Tambo was in exile.
I know that.
Number one.
The reason why alikuwa exile, alafu explain the reason why alikuwa exile.
Ngoja, ngoja, number one. Number one.
Kidogo kidogo tu.
Number one. Talk about, please.
Kidogo, kwani wewe ni nini? Hatungejua hiyo Oliver Tambo, hatungesoma, tungejua hiyo Oliver Tambo, sawa?
Please. Please. Please.
Sawa sawa sawa. Proceed.
Please.
Just proceed, baba.
Please. When the comrade is talking about history of South Africa, I want to inform comrade, please.
Just inform.
Wewe usiingie kwa TV wewe.
Bwana, harakisha
Number one, history book 2 does not talk about the world politics sana sana, is in paper 1. Number 2, Oliver Tambo was in exile. Number 3, independence of South Africa ilifightiwa na akina Sarafina, but akina Sarafina never participated in the independence.
I know.
De Klerk, do you know this person De Klerk alikuwa a white mzungu.
I know that.
He jailed Nelson Mandela for 27 years in prison in Robben Island.
I know that. I know that.
And it's the same person who ordered for Mandela.
Order.
Please.
Kidogo kidogo.
De Klerk, anaitwa De Klerk. De Klerk is the person who, please.
Kizungu maneno yao.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Kizungu ikue kidogo,
De Klerk.
Order, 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 comrade, comrade, kidogo tu,
kizungu.
Sawa.
kidogo. Tito, hapa sio soko tafadhali.
Wacha, wacha, Mungu yuko. Just give him time.
Tulia, tulia. No, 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 no.
Ameenda.
No, tulia, tulia.
Rais anaongea on the floor.
Tulia. Huja.
Lakini I want you to be straight on the point. Sarafina Never fought for independence. Sarafina fought for what we call apartheid rule. Number two, Nelson Mandela also fought for apartheid rule. Number three, Duke, please, please, Goja, Goja.
Hiyo hiyo nataka tujue. Hebu nyamaza tu.
So when did Sarafina die? I ask you a question, answer me. When did, please, please, please.
When did South Africa got
Ngoja,
Hebu nyamaza, nyamaza tu, nyamaza tu, nyamaza tu. Tunatoka tu hebu nyamaza.
ah,
Hebu proceed baba.
ngoja, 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 nakuachia tu.
Just proceed.
Si, unaona sikipingi, sipingi huyu. Nasema kuna wetu wenye amemention never participated in the independence of South Africa.
Huyu jamaa anasema hati South Africa never participated
Ngoja, number two kidogo, number two, wacha niseme South Africa, please.
Wachana na huyu amalize bwana.
Ah, ngoja kidogo, ngoja.
Tulia, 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 tulia. My friend.
Utatoka hapo kukimbia Tito.
Nani? Nani tafadhali? Iko sawa, viatu sawa.
Hebu nataka kujibu.
Barani unge
Sawa, sawa, sawa. Sawa baba.
Baninge dipla.
Wacha mwalimu kidogo, mwalimu kidogo.
Simwache Songa malize.
Nataka kujibu hao watu. Nataka kumwambia watu Mr. Speaker hivi. Wakiona watu wasione watu ni kama tu kwenda kwa darasa ya Eastern government. Ukiangalia hiyo mambo ya apartheid, blacks walikuwa pande yao, whites pande yao. Hiyo ndiyo method walikuwa wanatumia huko.
Yes.
Na South Africa kidogo jamaa anasema nini?
That was 19. 19. Which year?
Kidogo, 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 kidogo.
Which year? Which year? Which year was apartheid rule? Which year was apartheid rule?
Sawa, sawa, sawa. Kidogo. Mr. Speaker, Mr. Speaker, huyu jamaa nani Michael Liga anasema ati Steve Biko aliwekwa ndani ya jela. The reason Oliver Tambo, the reason why aliwekwa, mbona aliwekwa exile? Mbona aliwekwa exile? Aliwekwa because walikuwa na tafuta independence ya South Africa. Hiyo independence walipata 1994. Unaona ndugu yangu, hiyo history tulienda, but wacha turudi kwa darasa na wewe one day one time. Asanteni. Zero.